Kwenye clip anasema ilikuwa mbaya sana, tunamshukuru Mungu, lakini tumepona. Yuko bado hajatulia, lakini leo utakuwa umetulia vizuri.
Wenzake hawa hapa.
Poleni, poleni. Na huyu wa mwisho kabisa, mumshukuru Mungu sana.
Sema kidogo nani.
Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu sana kupita kiasi.
Sana sana.
Pili, tunakushukuru wewe Rais wetu Mama Samia Suluhu. Tunakushukuru Waziri Mkuu, tunashukuru Makamu wa Rais, tunamshukuru Mkuu wa Mkoa, tunashukuru watendakazi, wanajeshi na waokozi, jeshi la uokozi. Tunashukuru jeshi la ulinzi kwa kazi kubwa walizokuwa wanafanya juu yetu. Tunashukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru mkuu wa wilaya, tunashukuru serikali za mitaa, tunashukuru watu wa hospitalini ambao ni Wizara ya Afya, tunashukuru ustawi wa jamii walikuja kutuangalia hospitalini wakati akili zetu haziko sawa, ziko bado kwenye mashimo. Tunawashukuru sana wananchi waliojitokeza pale kuwaelekeza watu. Tunawashukuru sana watu wa makampuni mbalimbali ya watu binafsi waliojitolea kwa vifaa vyao kwa namna yoyote mpaka sisi tukaweza kupatikana. Pia tunashukuru ndugu zetu wachungaji, wahubiri, yani wachungaji, mapadi, masista, wale wote wananchi, ndugu, yani kila mtu alivyojitahidi kutuombea ili kule tuweze kuwa hai, tuweze kupatikana. Pia tunashukuru kwa wale pia waliofariki na wale walio hai. Ndio maana tumekuja sisi wachache kuja kutoa shukrani zetu. Wako wengi umeweza kuwasaidia mama we na jeshi lako waweze kutoka, lakini sisi ni wachache tu tumeweza kufika hapa. Tumekuja kukushukuru mama. Mama una upendo, mama unatusikiliza, mama unatuwaza. Tunakushukuru sana mama kwa upendo wako. Mama tunakushukuru, ulikuwa mbali lakini ulikuwa karibu na sisi. Ulisikitika pamoja, uliumwa njaa na sisi na ulikosa maji pamoja nasi, ulikuwa pamoja nasi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makubwa aliyotutendea. Nashukuruni wote mliotujali kwa hali yoyote ile, na jeshi la polisi msiache kulifikiria. Asanteni sana.
Poleni sana. Poleni sana, msali sana, mumshukuru Mungu sana, na serikali iko pamoja nanyi, na kule tunajua mna mali zenu zimebakia kule, tunaendelea kulinda, tunazitoa kuzihifadhi pahali pazuri. Baadaye tutawataka wote mje kuchagua, kila mtu achague mali zake kama zilivyotolewa, kwa zile tutakazozipata kuzitoa, sababu nimetoka kuliona jengo limeanguka vibaya sana, mali zimetawanyika, lakini tutajitahidi. Kwa hiyo na nyinyi naomba mtulie, serikali iko pamoja nanyi. Haya, asanteni sana.